Hapo hapo mwanangu kwa mademu. Jana si unakumbuka shemeji yako kaja mtaani, nimemwachia funguo.
Eh, ndio.
Nilipomwachia funguo, mimi nikaelekea zangu wapi? Kazini. Nilijua labda pengine atarekebisha mazingira msosi na nini pale. Ah, kitu alichonifanyia mademu sio mwanangu. Mademu sio mwanangu. Yaani mademu hao tunazingatia dakika za mwisho, yani hawaeleweki. Yaani mimi kweli yule demu wangu ule sikuzani kweli wa kunifanyia mambo hayo.
Kafanyaje bwana?
Mimi dakika za mwisho yani nimemwachia ufunguo pale, nazingatia labda mazingira ya engo na nini, nijua labda pengine nikirudi kazini nitakuta usafi, kafanya usafi na nini, masuala ya mapishi na nini. Mimi sio kunifanyia vile demu wangu, yani kasafisha kila kitu ndani, nimekuta deki, kitanda, sofa, godoro, yani sijui kaja na keli yule demu, yani kaamua kunirostisha mwanangu yani. Kasomba vyote ndani. Yani mpaka narudi nyumbani yani mimi sielewi, yani sina moja hapa yenyewe, yani sielewi nilale wapi yani.
Ila jamaa kipengele. Hivi kwa yote aliyokufanyia wewe umeamua kuchukua hatua gani mpaka sasa?
Ah, hatua gani?
Eh.
Yaani mimi yule namtafutia pila. Yaani mimi sasa hivi ninavyokuambia hapa. Kesho naenda kumkatia arabi, naenda kumtia ndani yule demu.
Eh. Ndani.
Eh, Yesu anajifanya mjanja, mimi mwenyewe muuni, yaani pila yule. Hawezi amini.
Fanya hivyo mwanangu ili kuweza kuheshimisha, kwa sababu mambo kama haya watu watazoea. Tafute pesa mwanangu, wataheshimu kwanza au vipi?
Mashe. Mashe. Mashe.
Wewe mbona kama tunaitwa huko?
Mashe. Mashe. Ah, asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Ah, alhamdulillah. Kaifa? Samanini mashehe zangu kwa kuwasimamisha na kuwapotezea muda. Mimi nilipo na biashara hapa.
Ah, biashara? Ni biashara gani hiyo mwanetu unauza?
Biashara yenyewe ni simu hii hapa nayotoa hii. Simu hii hapa kabisa hii hapa. Si unaiona kabisa hii. Iangalie. Yaani hiyo ndugu yangu
Oh, asema tambo lenyewe mwanangu.
Iko fresh
lenyewe
Au
unaona?
kabisa hiyo.
unaionaje?
Yeah.
Oya.
Yaani ile lenyewe kabisa ile. Juzi kupo kwenye ziara huko. Oman kwa Shomwala hatari she. Kwanza kamera yake hatari.
Okay, sio watoto wa kiume yasema maneno mengi. Rudi kwenye point. Hii unaisukuma shilingi ngapi?
Bei maelewano tu. Lakini mimi kwa nauza 350 hii hapa, 350, 350 kabisa hii hapa. Kwa nini mna shilingi ngapi mashehe zangu?
Oya mwanetu, simu tumeiona.
Eh.
Kifupi nimeipenda.
Eh.
Ila sasa mwanangu 250 mbona mbali huko?
Simu kali ndugu yangu hapa. Yaani kwa nyie vijana mnapenda kujisnap nini kila kitu. Humu kipo. Wewe tu.
Sawa.
Kwanza ingie maji hiyo simu.
Hebu subiri kwanza.
Ah, shehe, asikie kwanza nini? Mbona unazidi riziki ya jioni yote hivi eh?
Sawa. Wewe basi tulia kwanza. Sikia.
Aha.
Kwambie kitu. Kitu tuongee mara moja.
Hivi.
Mshe, shika kwanza simu yako.
Basi sawa.
Yangu vipi? Naona kama umenitoa pale afu umenivuta huku vipi? Kuna jambo gani?
Na jambo nataka nikwambie. Unakumbuka wakati wa nyuma, sio muda mrefu, uliniambia kwamba yule demu wako amekuja geto na akabeba kila kitu. Unakumbuka?
Nakumbuka eh.
Sasa mimi nakushauri kitu kimoja. Hiyo hela ambayo wewe unataka kwenda kununulia hiyo simu, kama shehe amesema kwamba anauza 250 hadi 180, kwa nini usiweze kuifanya labda ukaenda kununua godoro ukaanza maisha upya, au ukaenda kufungua biashara ili kuweza kufanyaje kuzalisha na kununua kila kitu ambacho kile kilishapotea. Unaonaje hapo ndugu yangu?
Maisha ya kidigitali sasa hivi kaka. Maisha na mtandao ushaona. Mimi nikaweza kununua godoro nikaeka ndani. Nikaweza kununua kitanda nikaeka ndani. Nani atakaonijua? Mimi kama unavyonijua mwanao. Ni mtu wa kuvimba, mtu wa mitandao, Instagram nini, nataka nipige picha kali ni posti. Sasa umeona tambo lile lilivyonyooka ndugu yangu. Sasa mimi ni bora nikachukue tambo lile pale. Tambo limenyooka lenyewe, unaona. Lula mwanangu.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Ila mimi na usinifikie vibaya, lakini mimi nakupa kama ushauri. Unaona? Kwa mawazo yako, maana ni mtu mzima sasa hivi. Je, unaona uko sahihi kweli?
Babu, mimi nipo sahihi. Yaani ninaposema nipo sahihi, nipo sahihi kwa sababu umeona niliposombewa mule ndani geto. Yaani demu kaenda hadi na kiswaswadu, huwezi amini. Mpaka na kiswaswadu kaenda nacho.
Sasa mimi simu ofisi, yaani simu ndo ofisi. Natarajia kwamba nipigiwe simu ndo nipate hela. Na sisi watu wa mitandao, unajua mitandao lazima mtu ujirushe na nini Instagram. Unajua mimi mtu wa kuvimba.
Wapi?
Shaona kitambaa cheupe ananijua. Wapi huko ananijua.
Sawa, haina shida huko sahihi, lakini sasa mimi nikupa tu kama ushauri wewe rafiki yangu, si unajua? Sio kama nakubania nini? Sehemu nzuri mwanangu. Nenda kaicheki pale kama unataka kuichukua chukua au vipi?
Hivyo basi hebu kwa twenzetu.
Mashehe sijui wajadili nini kule walipo. Sasa kipindi wanajadili, acha mimi niwafanyie mchezo hapa. Ani leo nimewapiga nginja nginja. Chemba kwanza hapo. Sija kaniona. Nafanyia sa exchange. Kama kabisa mali inawaka kabisa, mali kabisa inawaka. Sasa subiria. Naekee bomu sasa. Kama bomu ile inaenda kuwalipukia kule kule. Yaani kule kaenda kuwalipukia kwanza da kazi wanayo. Namfikishia fresh. Mimi kanzu hii mashekhe. Sikia kanigundua chap chap. Jambo tayari. Tayari. Ngoja nasubirie kama anakuja. Naekea hapa. Kija nimkabidhi chap chap. Mambo tayari.
Tambo kama lile niliacha.
Ah, poa.
Sasa shehe wangu bwana. Tujadili. Sasa bwana shehe wangu, tulienda kule muda fulani tumejadiliana na mwenzangu tukarudi. Ila samani sana kwa kukuweka na kukupotezea muda.
Kuwa na adabu wewe kijana.
Umeona sasa, yaani sisi watu wa pwani ndio tulivyo. Unaweza kuongea kitu fulani, unatafsiriwa kitu kingine. Mimi nimemaanisha vitu vingine. Basi samani kwa kukuchelewesha.
Bila shaka. Alikuwa kaelewa tofauti.
Ila shehe wangu alikuwa kaelewa tofauti. Sasa shehe wangu, mimi simu nimeipenda na nimelizia kutoka moyoni. Ila sasa hapa sina keshi. Na simu na hela nimeacha nyumbani, kwa hiyo kama utalizia tungeongozana shehe wangu nikakupatia.
Ah, ndugu yangu. Yaani kumpotezea muda bwana. Mimi nilikuwa na wazo. Sababu yeye sasa hivi ni muda magharibi, huenda akawa naye kwenda msikitini na kuswali. Mimi kwenye akaunti yangu ya simu kuna kiasi ambacho tunachokihitaji. Kama hutojali nimrushie yeye, alafu kwa tunaelekea nyumbani, tutakwenda kumpatia tu, haina shida.
Sawa, yote sawa.
Kwani tumsumbue bwana? Au isho unasemaje?
Haina shida.
Ni hivyo ndugu yangu, bila shaka nimeridhia na jambo lako.
Basi sawa, haina shaka. Kama hutojali mimi nikurushie, na kama hivi namba yako ya nani inatoa?
Inatoa lipa namba.
Basi mimi nianze kunania hapa. Kurushie. Sasa nitajie namba yako.
07 92 84 49 05
Saidia kweli yangu.
0 0 5.
5. Nimeiona.
Sawa mwanangu.
Nimeiona. Nashukuru.
Lakini
Sasa mzigo huu hapa.
Basi haina noma. Hapa tushamalizana, haina shida.
Sasa mimi bwana natakia kila la heri.
Poa shehe wangu.
Sasa haina neno.
Mungu awazidishie.
Ila uende msikitini saa hizi bwana.
Fika salama bwana.
Sio mnavaa kanzu tu hizo.
Sina dua zenu ziwepo.
Hebu sema sawa. Hivi ule mzigo uliochukua uliucheki kweli? Maana kama hivyo angalia mzigo.
Kweli nimekumbuka ujue. Yaani tangia ninunue litambo mwanangu sijalichukua pale, tumemsendia mane, afu sijalikagua kwenye bahasha huko.
Na kweli mwanangu, unajua? Afu watu ndo kama wewe kama na mimi tu juu juu, unajua?
He? Mwanangu.
Vipi?
Macho yangu au?
Kwa nini?
Angalia huyu.
Ha? Oh, hebu toka kwani.
Mwanangu hii simu hii si tofauti na ile. Hii simu mbovu hii mwanangu.
Aya, ndugu yangu ndo nilikuwa nakuelekeza sasa. Sasa angalia sasa umechukua kitu ambacho hakifai. Isha kwambia shida ndugu yangu mbishi.
Na sio atakuwa kashafika mbali saa hizi yani.
Sasa wewe utampatia wapi na mtu mwenyewe umjui sasa? Shida yako umezidi mwanangu, wewe mbishi. Ah, ndo ndio nakwambia. Sasa angalia na mimi ni mtu. Au kwa ile kanzu basi nimepagaa kwa ajili basi mtu mwaminifu nini? Umezidi mwanangu, ndo nilikuwa nakwambia sasa. Haya angalia bomu ile hapo utafanyaje?
God have mercy upon us.
Angalia sasa unafanyaje? Mimi nishakwambia mwanangu, fanya malengo yako sasa hivi wewe. Huyo demu aje kushangaa baadaye. Wewe unaenda kuangalia simu hii. Hii mwanangu hii unafanya unampelekea nani? Hata fundi mwenyewe achukui. Spare hamna hata moja huko ndani.
Ise, yani mwanangu nimepigwa. Yaani mjanja mzima mimi nimepigwa mwanangu. Mimi nilimwamini, nijua ule shia hawezi akatuingiza cha kike. Sasa matokeo yake ndo kama hivi mwanangu. Kuma babake, kuma babake. Kuma babake.